لزموا المساجد فاستقاموا سيرة وتعودوا الإخبات للرحمن.
Katika visa vizuri yani vya mashekhe waliopita, yupo shekhe mmoja anaitwa Sheikh Said Adhan al-Harthi. Said al-Harthi. Sheikh Said al-Harthi alikuwa ni miongoni, yani siku moja alikuwa kamuota Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisa raia. Kalala kamuota, yani alikwenda Shekhe Al-Miqbali Allah mhifadhi, akamkuta shekhe amekaa katika sehemu, akamuuliza mbona unapenda kukaa hapa? Yani hiyo ni sehemu ambayo daima anamkuta kakaa pale. Sheikh Saidi akasema kwa hakika hii sehemu nina kisa napo. Kisa gani? Akasema mimi siku moja nimelala nikamuota Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nilivyomuota Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam nikamwambia yani anatoka ndani akamkuta Mtume kakaa pahala pale ambapo anapokaa kila siku. Akamkuta yuko Mtume na masahaba wamemzunguka, Abu Bakar, Umar na wengineo min afadhilil muslimina. Alipofika pale akamwambia ya Rasulullah, hata hakumsalimia kwa ile shauku mapenzi. Akafika ya Rasulullah, ud'u li an adkhula aljanna, naomba uniombee niingie peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Allahumma adkhilna aljanna, Mwenyezi Mungu tuingize peponi, Allah mtukufu tuingize peponi. Anasema Sheikh Saidi, fajaa fil qalbi adkhilna aljanna, tuingize peponi. Huenda anajikusudia yeye na masahaba wake, halikusudii mie. Faqala ya Rasulullah, ismi Said, mie naitwa Said, ud'u li an adkhula aljanna, niombee niingie peponi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma adkhil abdaka Sa'idan hadha aljanna, Mwenyezi Mungu muingize mja wako huyu Saidi peponi. Wakana lihadha sheikh khatima jamila wa raia, na huyu shekhe alikuwa na mwisho uliokuwa mwema. Tutauhadithia katika nani nyingine, lakini haya yanatujulisha namna gani watu walivyokuwa sulaha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man raani fil manami fa kaman raani haqa, yule ambaye atakayeniona katika usingizi ni kama ambaye kaniona kwa haki kabisa, yani kama kaniona live live, hakuna ishkalia katika hilo. Kwa hivyo subhanallah, angalia hizi karamati, angalia hizi yani fadhila za Allah subhanahu kwa baadhi ya waja wake. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atusaidie katika haya na sisi tuwe miongoni mwa watakaomuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
واستلهموا عز المآذن وانبروا يتسابقون إلى ذرى الإحسان، يتسابقون إلى ذرى الإحسان.
Barakallahu.